Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
E bana, wananchi wamemaliza jambo lao hapa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Nimekutana na shabiki wa Lunyas, shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club ambaye siku zote yeye nyeupe anaiweka nyeupe na nyeusi, siku zote huwa haifichi nyeusi. Bwana, ndugu yangu inakuwaje?
Safi brother, vipi?
Shwari.
Safi kabisa.
Umeonaje wananchi uko ndani?
Yanga wamecheza mpira, wamecheza mpira kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mtu anashuhudia kile kitu ambacho anakiona kwa macho yake. Yanga wamecheza mpira mzuri. JKT hafu ya kwanza walikwenda kuwa block Yanga. Walicheza kwa discipline hali ya juu, lakini baada ya lile goli ambalo mimi naweza nikasema kwamba ni uwezo binafsi wa Aziz Ki kwamba ili haikuwatoa mchezoni kwa sababu ilikuwa dakika ya mwisho wanafunga na hafu watu wanakwenda mapumziko, kurudi wakajisahau, discipline ikapungua, wakapishana na Yanga, wameadhibiwa.
Unadhani ni sahihi kusema kwamba kwa sasa kwa namna ambavyo wanacheza Yanga na Simba kama wanavyosema mashabiki wa Yanga kwamba wao ni bora kuliko Simba uwanjani kwa sasa wanavyocheza?
Of course inaweza nikasema hivyo kwa sababu Yanga wanapata faida ya kucheza mechi mara kwa mara tofauti na Simba, kwa sababu hata ukiangalia wao kwa wao walivyokutana tarehe 13 Tanga kwenye fainali ya Ngao ya Jamii, uliangalia kwa sababu mpira kila mtu anashuhudia. Kwa hiyo mimi napenda kuongea mpira, sipendi kuongea ushabiki. Yanga walidominate sana mpira katikati tofauti na Simba. Kwa hiyo ukiangalia Yanga wana faida ya muunganiko wao, wanacheza kitimu zaidi tofauti na Simba, bado muunganiko haujaonekana. Yeah.
Unadhani changamoto kwa timu yako iko wapi mpaka wanashindwa kuwa labda na muunganiko huo, kwa sababu wamekwenda kambi Uturuki na watu walitegemea kwamba ikirejea Simba itakuwa ni ya moto kwa namna ambavyo maingizo mapya yameingia, majina ya watu wakubwa zaidi?
Of course nahisi kwamba labda ni muunganiko tu wa timu bado hauja kwenda vizuri, kwa sababu kocha mwenyewe ukimwangalia jinsi gani yani anavyofanya rotation ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu wachezaji walioingia moja kwa moja kwenye kikosi ni wachezaji kama watatu. Angalia Miquissone yule ambaye ameondoka Simba toka kipindi kile sio yule wa sasa hivi. Ina maana fitness yake imeshuka. Unakuja kumwangalia Ngoma mpaka sasa hivi, ina maana namba 6 kocha hajui atembee na nani kati ya Mzamiru na Ngoma. Sasa unakuja kuangalia Onana namba 10 hajajua atembee na nani pale kati ya yule na Chama na Onana. Kwa hiyo bado timu ipo inayumba, hajasimama na yeye mpaka sasa hivi anaongea kweli kwamba sina first 11. Kwa hiyo ni kocha anaongea hivyo na tupo kwenye tournament tayari ishaanza. Kwa hiyo bado timu so far bado tuko kwenye tuna struggle timu kukaa kwenye msimamo ule kwamba timu kubwa inacheza mpira wa aina gani bado. Uangalia matokeo tunayopata katika timu. Tumekuja kucheza na Dodoma Jiji, tumecheza na Mtibwa, mangala timu imeruhusu magoli dakika 3, timu tunafungwa goli 3. Kwa hiyo angalia ni jinsi gani bado kuna muunganiko, bado Simba inaotafuta. Na ukiangalia tunazidi kuathirika zaidi. Mpaka sasa hivi Yanga anacheza siku hadi siku, mechi 3 mpaka sasa hivi kashacheza, Simba hajacheza hata moja. Na uangalie tutakaa mpaka tarehe 10 na ngapi? Tarehe 15 labda tutakuja kucheza mechi. Jinsi gani ambayo tunaathirika kwamba timu fitness hatuna. Kwa hiyo ni moja ambapo tunaathirika, Yanga wanazidi kuimarika kutengeneza chemistry ya timu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Yanga wako bora zaidi kuliko Simba kwa sasa hivi.
Kwa unavyoona ubingwa sasa wa ligi sasa. Yanga ameshacheza mechi 2, magoli 10, pointi 6. Simba amecheza mechi 2, pointi 6, magoli 6, si ndio? Mnajiona wapi? Unaona Yanga wakiendelea kutetea kombe lao tena msimu huu?
Hapana, bado ni mapema sana. Kwa sasa hivi huwezi kutoa utabiri huo mechi 2 ukasema kwamba Yanga anakwenda kuwa bingwa. Eti mechi 2 ukasema Azam anakwenda kuwa bingwa. Mechi 2 Simba anakwenda kuwa bingwa. Bado hatuwezi kuongea hivyo. Mpira huo una matokeo ya kikatili. Na Yanga na mashindano mengi, wana FA, wana Mapinduzi, kuna Champions League, kuna mashindano mengi ambayo yanafanyika. Hali kadhalika Simba. Kwa hiyo huwezi kujua. Tuombee wachezaji wetu wawe na afya nzuri, wasipate injury, na mimi kabisa tutakwenda kufanya vizuri kwa msimu huu.
Shukrani sana.
Hamna shida brother.